Tulikuja hapa mahakamani kutafuta justice.
Mahakama Kuu nchini Kenya imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na chama cha Warastafari iliyotaka wanachama wake waruhusiwe kulima, kumiliki na kutumia bangi kama sehemu ya ibada yao. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, Jaji Bahati Mwamuye alisema walalamikaji walishindwa kuthibitisha kuwa sheria za sasa zinakiuka haki zao za kikatiba. Pia alisema hawakufuata utaratibu uliowekwa kisheria na kuomba leseni ya kutumia dawa hizo kabla ya kuwasilisha kesi mahakamani. Kesi hiyo iliwasilishwa mnamo 2021 kupinga baadhi ya vipengele vya sheria vya kudhibiti dawa za kulevya ambayo inarasimisha bangi. Warastafari walidai kuwa bangi ni sakramenti takatifu inayotumika katika ibada, kutafakari na mikutano ya kiimani. Wanadai kuwa hawakutaka bangi ihalalishwe kwa kila mtu, bali walitaka Warastafari wasishtakiwe wanapotumia au kushiriki kilimo cha bangi katika nyumba zao au maeneo maalum ya ibada. Vita hivi vya kisheria si vipya. Mnamo mwaka 2019, Mahakama Kuu ilikuwa tayari imetoa uamuzi wa kuipendelea familia ya Rastafari baada ya kufukuzwa kwa mwanafunzi aliyekuwa na nywele za rasta. Mahakama iliamua kwamba uamuzi huu ulikiuka uhuru wao wa kidini, hivyo kutambua Urastafari kama dini inayolindwa na katiba ya Kenya. Katika ombi lao wanadai kwamba hawatafuti haki mpya, bali tu kwamba haki ambazo katiba tayari inahakikisha dini zote pia zinawahusu. Kwa upande wake, mwanasheria mkuu alipinga ombi hilo akisema sheria hiyo inalenga kulinda afya na usalama wa umma na inatumika kwa Wakenya wote bila ubaguzi. Mamlaka ya Kitaifa ya Kupambana na Mihadarati NACADA pia iliambia mahakama kuwa bangi ina madhara yaliyothibitishwa kiafya na kutoa idhini kwa kundi moja kungevuruga utekelezaji wa sheria. Nchini Kenya, kukamatwa na bangi kunaweza kusababisha kifungo cha hadi miaka 10 jela. Hata hivyo, kwa Warastafari, marufuku hii ni sawa na kuharamisha moja ya mila kuu za dini yao kama walivyodai.
Tulikuja hapa mahakamani kutafuta justice na kwa muda wa huo miaka 6 tumekuwa tukivumilia na hatutavunjika moyo, bado tutaendelea na kutafuta haki, kwa sababu ukiona mlango mmoja umefungwa, tuna imani milango nyingine zimefunguliwa.